Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bwana, hii ni video ya mwanadada Yammi akiwa studio na kina NANDY, ZUCHU, Khadija Kopa, Shilole, Queen Darleen. Sijui hapa bwana, hii ni project gani hii, lakini kuna kitu ambacho kinaandaliwa hapa kwenye hili kundi la wamama. Wamenipata vizuri. Sasa watu wamekoshwa na umbo la mwanadada Yammi. Watu wamekoshwa, wameguswa, wamekongwa nyoyo na lile umbo la mwanadada Yammi, jinsi ambavyo alivyoumbika, kiuno fulani hivi kizuri kwelikweli, kiuno fulani hivi amazing kwelikweli. Kila mmoja kakipenda jinsi ambavyo alivyoumbika. Yakaja akasema sasa ndo kumwangaliaje hivyo mwenzie huyo, macho makengeza naye ana visa kwelikweli. Sijui nani hapa anamzungumzia. Yakaja akasema yani amempandisha chini juu juu chini alo. Yakaja akasema na huo mdomo ameuona alivyoubetua, kwa sababu kwamba yani mpaka naona aibu, ningelikuwa mimi hapo wasingeniona tena, hata kama spendi kushushwa hivyo aisee. Kwamba hata kama spendi kushushwa hivyo aisee, kwa sababu kwamba sasa atafanyaje? Lakini kiukweli mpaka akakosa confidence. Nani ambaye alikuwa anamwangalia hivyo? Nani aliyekuwa anamwangalia hivyo mwenzake jamani? Hebu acha niangalie tena kwenye hii video. Aliyekuwa anamshusha na kumpandisha mwenzake ni nani huyo? Nadhani ni NANDY mwenyewe ndo alikuwa anampandisha na kumshusha. Yakaja akasema mimi nampenda ZUCHU jamani. Mzungu kama haoni vile anawaza tu habibi wake. Yakaja akasema pia kwamba tuseme tu kweli NANDY anavaa vizuri, ila msanii wake kwenye kuvaa bado kabisa. Angalia hapo tu, NANDY kavaa vizuri, msanii wake kavaa sketi ya Big G. Yakaja akasema we jamani, nilikuwa na njaa ila nimeshiba ghafla. Kwa sababu kwamba wewe, sisi mashabiki zake tunapenda hivyo hivyo Yammi anavovaa. Yakaja akasema that is her signatory wear jamani. Yakaja akasema kwamba kafundishwa kwao, hata ZUCHU alikuwa hivi hivi, lakini sasa hivi ni msela kozi amepata hela. Kwa sababu kwamba kafundishwa kwao, hata ZUCHU amerudia comment. Kwa sababu kwamba Queen kwa nini anasinzia? Yakaja akasema kumbe umeona kama mimi, yani kwa sababu yani hata sijaelewa. Kwa sababu kwamba hadi NANDY akamatwe jamani, NANDY akamatwe jamani, sijapenda. Yakaja akasema hivi watu mnatoaga wapi hivi vichekesho? Kwa sababu kwamba mbona mwishoni akacheka jamani, watu kujifanya mnajua hadi jinsi wanavyoishi. Yakaja akasema pia kwamba ZUCHU amumuoni. Yakaja akasema mbona Queen Darleen hamumsemi? Kwa sababu kwamba ila Yammi da kiuno kimenyoka kama barabara za mwendo kasi. Kwa sababu kwamba hata mimi nimeona tena, sio NANDY peke yake, wote wamemnyali, sijapenda isee. Kwa sababu kwamba huyu dogo anajua kuimba, angelikuwa katika chimbo la WCB angekuwa noma sana. Sema ndo hiyo, ndo hivyo tu, kikubwa akaze buti, mambo mengine baadaye, but ni wa moto mno. Kwa sababu kwamba wivu Yammi ni mzuri nyie, fyu kaniudhi kweli kweli, NANDY kumnyali hivyo mwenzake. Yakaja akasema Yammi naye kazidi kupendeza kumpita hadi bosi wake. Kwa sababu kwamba Juma wewe ni mgombanishi kweli kweli. Kwa sababu kwamba kazi ipo, matajiri wa miaka hii. Yakaja akasema naomba tu mnisapoti NANDY akanichanganya mimi jamani. Yakaja akasema kwamba ndo avae sketi ya Big G ya mwaka 2018. Yakaja akasema huyu dada anajua kumwaibisha NANDY, kwamba huyu dada anajua kumwaibisha NANDY jamani ka anasema shanga za 5,000 Kariakoo. Yakaja akasema hata mimi nimeona ise. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kweli jamani, mtoto anakosa amani. Anasema anakosa amani ya moyo kabisa. Aisee, NANDY kumbe yupo hivyo basi tu, huyu dogo ana tabu kwelikweli. Yakaja akasema hata mimi nimeona aisee, NANDY alivyomnyali mwenzake. Yakaja akasema hata mimi nimeona, inasikitisha kweli yani. Kwa sababu kwamba ni kweli kamnyali bwana. Kwa sababu kwamba wimbo gani unatengenezwa hapo?
Yakaja akasema sijapenda NANDY alivyomfanya mwenzake. Yakaja akasema tajiri anamtazama mfanyakazi wake kwa roho ya jeuli. Yakaja akasema ZUCHU hamjamuona. Kwa sababu kwamba njoo kwenye ukurasa wangu jifunze kufahamu kuhusu virusi na jinsi ya kuvitibu. Okay. Yakaja akasema pia kwamba sasa ndio nini kumwangalia hivyo mwenzie na macho yake ya mchuzi hayo. Yakaja akasema kwamba du jamani, mpaka sio poa. NANDY sijapenda hivyo, NANDY ampendi YAMMI. Kwa sababu kwamba jamaa, nasemaje huyu? Jamani, jamani, sio poa. Mnawachonganisha bwana. Kwa sababu kwamba hata wewe ungekuwa NANDY ungekubali mtu mzima akujambie na anaonekana ndani hajavaa chochote. Yakaja akasema NANDY, mi sipendagi roho yake hii ya wivu, ndio maana hafanikiwi, mtaishia kusikika bongo tu. Msanii alikuwa Vanessa Mdee bwana. Yakaja akasema ni unyanyasaji wa kijinsia kabisa. Yakaja akasema ila wapare mimi siwawezi. Vitu vingine NANDY uangaliage bwana. Uangaliaji wake ndivyo ulivyo jamani. Kiukweli, kuwa makini sana ukiangalia ndivyo alivyo, please msiwagombanishe na mdogo wake. Okay. So hapa anasema kwamba sometimes huenda NANDY uangaliaji wake ndivyo alivyo. Huenda NANDY uangaliaji wake ndivyo alivyo. Naangalia kwa kunyali. Unaona bwana, anaangalia kwa kunyali. Kwa mwingine pia akaja akasema yani wote wamevuta midomo. Kwa sababu kwamba na Queen Darleen kamnyari kwa dharau. Kwa sababu kwamba sinzi kaambiwa kana kiuno kizuri, basi tutakoma basi, lakini angalia na sehemu ya, na sehemu na sehemu hadi kwa wanawake wenzie, du anakiacha hivyo kiuno chake. Ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, sitapita naona. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.